Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na sifa kedekede ambazo zimemwagwa kuhusiana na ngoma mpya kabisa ya bibie NANDY ambayo amemshirikisha HARMONIZE Konde Boy. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba hii habari tuliipata mara ya kwanza kabisa na tukakusanua hapa hapa Trend TV kwamba HARMONIZE alitangaza kwamba kuna ngoma tatu amezirekodi mara tu baada ya kuachana na Poshy kipindi kile, akarekodi ngoma tatu na mojawapo akasema kwamba ni ngoma ambayo ameshirikiana na NANDY inatoka hivi karibuni. Sasa ile ngoma of course ikaanza kupromotiwa tokea juzi na jana, alafu leo imetoka official na watu tayari wameshaisikiliza, watu wamesha enjoy mziki mzuri na watu wameshaelewa kwamba ngoma hii iko vipi. Sasa wadau bwana, baada ya kuisikiliza vizuri kabisa, wamekuja na statistics, wamekuja na analytics kuhusiana na ngoma hiyo, ubora wake uko vipi, na wawili hawa bwana wakikutana uwaga wanatoa kitu cha namna gani. Kwa hiyo sasa hivi hapa bwana tuko na full detail kuhusiana na sifa ambazo baadhi ya page zimeripoti kuhusiana na ngoma hiyo ya inakwenda kwa jina la Usemi Sina. Hii ni ngoma ya pili sasa hivi NANDY anamshirikisha HARMONIZE. Kwa hapa kuna makala imetengenezwa ikiwa inaelezea kuhusiana na swala hilo. Nataka nikusomee ili uelewe kwamba ngoma hii imekuwa na utajiri wa hisia pamoja na maudhui mazito humo katika hiyo ngoma. Kwa hapa kuna mdau bwana anakwenda kwa jina la Enki Frank amekuja ametoa hii makala, ameandika kwamba mnamo Juni tarehe 12 mwaka 2020, NANDY aliachia video ya wimbo wake unaokwenda kwa jina la Acha Lizame aliyoshirikiana na HARMONIZE. Video hiyo imefanikiwa kuvutia watazamaji zaidi ya milioni 11 ndani ya miaka 4. Na sasa hivi The African Princess amerudi tena kwa Konde. Amerudi tena na Mjeshi kwenye wimbo mpya wenye jina la Usemi Sina. Wimbo huu umetayarishwa na mtayarishaji anayefahamika kwa jina la Kyuki. Kwa social media handle yake inaitwa This is Kyuki, mmoja kati ya watayarishaji wenye umuhimu mkubwa sana katika kizazi hiki. NANDY ameonyesha ustadi mkubwa wa uimbaji kwenye ngoma hii ya Usemi Sina, akielezea hisia za mwanamke anayempenda mwanaume na kumkabili kwa jinsi ambavyo vile alivyo, akiwa tayari kwa lolote litakalotokea kwenye uhusiano wao. Uimbaji wake na utulivu na hisia umewekea viwango vya juu wimbo huu, hali iliyomfanya astahili tunzo ya msanii bora wa kike aliyoishinda hivi karibuni. Akaendelea kusema kwamba ingawa wimbo huu umeachiwa baada ya ushindi wake kwenye tunzo hizo za mziki za Tanzania TMA, yani Tanzania Music Awards, NANDY alishatangaza mapema kabisa kuhusiana na ujio wa kolabo yake na HARMONIZE. Mashabiki wake walikuwa na matarajio makubwa kabla ya tunzo hizo, na sasa hivi wimbo umekamilisha ahadi hiyo. Usemi Sina unaonekana kuwa ni wimbo utakaowavutia wapendanao wengi kufurahishwa na utakuwa unafurahiwa vile vile kwenye harusi, na bila shaka utapendwa na mashabiki wa mziki mzuri. Uimbaji wa HARMONIZE nao pia umekuwa kwa ustadi mkubwa sana, akionyesha kipaji chake cha kusifia mapenzi na melodi tamu zinazoongozana vizuri kabisa na sauti ya NANDY katika kolabo hiyo ya kuvutia. Hata hivyo, pamoja na ubora wa uimbaji wa mziki uliowekezwa kwenye wimbo huu, Usemi Sina huenda usiwe miongoni mwa nyimbo bora kabisa za mwisho wa mwaka huu 2024. Sababu kubwa ni kwamba wimbo huu unahitaji utulivu wa hali ya juu ili kuelewa vyema, kitu ambacho mashabiki wa Bongo Flava hawana muda nacho. Tofauti na nyimbo nyingine zenye kasi au za burudani ya upepo wa papo kwa papo. Kwa ujumla, Sina Usemi ni wimbo wenye maudhui mazito, uimbaji wa viwango vya juu na utayarishaji na utajiri wa hisia, lakini uwezo wake wa kushika chati unaweza ukaathiriwa na hali yake ya kuhitaji umakini zaidi kwa msikilizaji.
Hiyo makala imeandaliwa na Enki Franki, ameelezea vizuri kabisa kuhusiana na wimbo huu. Kitu ambacho nimenoti katika hii makala, jamaa alikuwa anataka kuelewesha watu kwamba hii ngoma inatakiwa uipe time, utulie, usikilize ndo utaielewa. Lakini kwa watu wengi sana wasanii, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wapo kwamba wanatakaga nyimbo simple sana, yani hawataki nyimbo zile za kuumiza kichwa kama the way nyimbo za wakina Elton John zilivyo, ukisikiliza mpaka uelewe inahitaji kidogo uwe uko deep thinker, unaelewa? Kwa hiyo ndo ngoma hii hapa ya Usemi Sina ilivyoandikwa, yani imeandikwa inahitaji mtu ambaye ni deep thinker asikilize ndo ataelewa vizuri na ataipenda sana. Lakini mashabiki wengi wa Bongo Flava wanapendaga tu kusikiliza midundo tetetetete, ngoma iende, mambo mengine yaendelee. Umeona? Kwa hiyo kama ni sifa unatoa sifa umomo kwenye nyimbo chapchapu, mambo mengine yaendelee. Lakini hii hapa Sina Usemi imekuwa na ustadi mkubwa sana, yani imekuwa mpaka ni kuielewa inahitaji four figure. Lakini ni ngoma kali, lakini huenda isifanye vizuri kutokana na kwamba wameandika vitu deep sana humo ndani. Umeona? Ehe, kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho huyu Frank mwandishi wa hii makala alikuwa anataka watu waelewe. Wadau wamekuja kuweka maoni yao. NANDY mwenyewe pia amesema kwamba bwana, I'm humbled, yani ameshukuru, yani huyu NANDY mwenyewe ameshukuru kutokana na sifa za wimbo huo, na yeye mwenyewe nadhani amekubaliana na kitu ambacho kimeandikwa hapo. Umeona? Lakini pia kuna Esther 3666 anasema kwamba bwana, NANDY wanamwandikiaga nyimbo jamani. Admini achukue maokoto. Hii ngoma ni kali. Kwa mtu ameandika hivyo. Ehe. Haya, kwa mtu mwingine amekuja okay, kuna mtu amesema kwamba hii nyimbo yani imekuwa ni deep thinker, imekuwa ni ina hisia hizo za undani sana, au labda ili uelewe inatakiwa utulize akili uwe deep thinker ndio utaielewa hii ngoma. Watu wamekuja kusema kwamba kutokana na kwamba NANDY huwaga anaandikiwa baadhi ya nyimbo, kwa kama hii huenda akawa ameandikiwa, ndio maana ngoma imekuwa na maudhui mazito magumu kiasi hicho na imekuwa na ubora huo. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba aise, umeelewa vizuri. Kuna mtu hapa amekuja anaitwa huyu hapa ni Fabian Bitus anasema kwamba aise, umeelezea vizuri zaidi. Wewe ni msimulizi bora kabisa. Okay, kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine bwana, sasa hivi nakula chochote, sio papa wala chura, alisikika HARMONIZE akisema katika huo wimbo. Okay, ya, hiyo pia ni moja kati ya verse ambazo zinasikika katika wimbo huo. HARMONIZE anasema kwamba anakula papa au chura. Na hii ni moja kati ya maneno ambayo yamefanya watu wengi sana wajiulize kwamba Konde hapo alikuwa anamaanisha nini exactly. Umeona? So it is what it is. Hiyo ndo makala kuhusiana na ngoma hiyo ya Sina Usemi. Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. Lakini pia vile vile nataka nikukumbushe, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.